Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ulikuwa unamuona kabisa kuna vitu anakubania. Niambie ukweli.
Vingi tu, na sio mi peke yangu, watoto wa pale wote,
Mfano. Kwa nini? Yeye ndo alikuwa
kwa sababu vile vitu si vilikuwa natoka kwa watoto wake.
kwa
Kwa maana hiyo wakituma malori ya nguo pale, yeye anapeleka dukani.
Watoto wake wameolewa na wazungu,
Ehe.
Hapo sasa nisimulie vizuri. Kumbe vile vitu misaada inatoka Ulaya kwa watoto wake.
Ehe, kwa watoto wake. Na watoto wake wamekaa kule, na huko watoto wake wanaomba sehemu zingine, wakishapewa
wamefanya biashara
Wanasema sisi tunatumia huku.
wanatuma. Ehe.
Ana watoto wangapi Ulaya?
Sasa alikuwa na watoto watatu, lakini wote walishafariki, amebaki mmoja ambaye yuko Japani.
Walifariki. Yuko Japani. Bado ana support au na yeye amegaili. Kwa hiyo mama alikuwa anavibana vile vitu.
Alikuwa na vibana, akifika malori ya nguo pale anaweza akafika matatu manne. Yeye anafanyaje? Anauza dukani, anapeleka mnadani.
Anapeleka mnadani.
Anachagua nguo ambazo zisizofaa, anajua kabisa hata mnadani hizi sitapata chochote, ndio anagaia watoto. Vikifika kama vitu vya kula, kwa sababu vitu vya kula sijui sukari, chumvi, sijui nini, alifungua na duka lake hapo hapo nyumbani kwake, akawa anauza vile vitu. Lakini kwa kuwa vitu vile vilikuwa vya dhuluma, maskini wa Mungu duka kafunga, na hivyo saizi na kwanza hasaidii kitu chochote.
Labda kwa sababu vitu vilikuwa vinatoka kwa watoto zake, ndio maana alikuwa mkawa hamna cha kusema.
Na ndio maana tulishajua kwa sababu vitu vina hatuna cha kusema.
Baada ya kumaliza form 4, nisimulie kwanza matokeo.
Matokeo kwa bahati mbaya nilifeli, kwa sababu nilifeli kabisa kwa sababu ya changamoto kama hizi. Alipofariki tu yule mfadhili wangu nilikuwa sina mwelekeo.
Ukawa ada hamna.
Ada hamna, na yani nyumbani nanili hamna, yani maisha yalikuwa magumu kiukweli.
Yani complete ikawa ngumu.
Pango silipiwi, shuleni ada silipiwi, nasomaje? Mama mwenye nyumba hapa hapa tulipokuwa tumepangiwa ni mkali kuliko maelezo, yani ni mkali.
Hajui huyu mlemavu wala nini.
Yani haangalii, yeye anachojua we hapo uliletwa. Unaona? Anajua tu we, kuna watu wanaotakiwa walipe.
Kuna watu wanaotakiwa walipe.
Sasa ile ilikuwa inaniumiza, ilikuwa inanifanya niwe na stress muda wote.
Ulimaliza form 4 kweli?
Nilimaliza kwa tabu hivyo hivyo.
Kwa tabu hivyo hivyo.
Nikaamua tu sasa tufukuzwe pale tulipokuwa tunaishi. Ndio.
Na mlikuwa walemavu wangapi kwenye hiyo nyumba?
Kwenye ni mimi tu peke yangu.
Ulikuwa peke yako. Kwanza umemaliza form 4 mwaka gani?
2013.
2013.
Baada ya 2013 nimekaa kama mwaka. 2014 ndo wakaja. Bado walikuwa wananisaidia, yani achana na wale ambao walifariki, kuna mtoto wake mwingine ambaye yuko Japani, mume wake. Kipindi alivyokuwa anakuja kuja kwa mama mkwe wake, akawa ameniona na akawa amenipenda kama mtoto wake, akawa ananisaidia. Akasemaje? Nanilio, naomba nije nikuchukue twende ukapaone ninapoishi.
Mtoto wa yule mama mumewe.
Ehe.
Okay.
Baada ya kutoka hapa tukawa tumeenda huko Japani 2014 mwezi wa 10.
Mwaka gani mnaondoka hapa mnaenda Japani? Mnaenda zenu Japani. Ehe. Roho ikoje?
Tukaenda.
Gonsa, unapanda ndege, unaenda Ulaya, ulipokeaje?
Kiukweli, yani mwili wangu kwa na roho yangu ilikuwa imeganda, yani ilikuwa baridi kama barafu.
Kwa nini Gonsa?
Kwa sababu sikuamini ambacho nakiona, nilikuwa nahisi niko ndotoni.
Kwamba mimi naenda Ulaya,
Ehe.
Japani.
Japan. Na target ilikuwa tuende Japan tukasome au tukaishi,
Target ya kwenda Japani kwa kweli sikuambiwa.
ila tu twenzetu.
Ila twende tu ukaone ninapoishi.
Aha. Tumeondoka Dar es Salaam.
Tumeondoka Dar es Salaam, tumefika kule. Kiukweli maisha kwa upande wa yule baba ambaye amekuja kunichukua yalikuwa mazuri, lakini kiupande wa mke wake ilikuwa ni changamoto.
Hivi hapo nani mzungu? Mama au baba?
Baba.
Baba mzungu. Japani wamejenga au nisimulie maisha yao
Wamejenga na maisha tu mazuri kwa kwao.
mazuri.
Kwa hiyo japokuwa wao wanasema wapo kijijini ni maisha yao magumu, ila kwa mimi ambaye naona ni gorofa kama kawaida.
Yaani unaona noma. Alafu wenyewe ndio wanasema kijijini.
Wapo kijijini. Na kweli ni kijijini kwa sababu hapo tulipokuwa tunaishi mpaka kuja mjini masaa kama 5 sana sana kutoka mpaka Makambako kama sikosei.
Ana parefu parefu parefu. Wana watoto mmoja.
Ana mtoto tu mmoja.
Maisha yao yakoje? Anaenda shule. Nataka nijifunze maisha ya Ulaya kidogo.
Yule anaenda shuleni kama vizuri tu kama kawaida, anaenda anarudi vizuri, ila maisha yao ni mazuri.
Mazuri, uliyapenda. Gonza alipofika pale alikuwa anafanya nini? Amefika Japani pap day one.
Nilivyokuwa nimefika pale nilikuwa nakaa tu na relax tu kwa sababu si ndio nimewakuta maisha mazuri nini.
Yaani hamna kazi ya kufanya.
Hamna kazi ya kufanya na nje utoki, we ni kuoga, kula, kuoga, kulala, kuoga.
Una miaka mingapi hapo Gonza?
Hapo nilivyokuwa nimeenda huko nilikuwa na miaka 20.
20. Kabinti kazuri Japani tena. Kwa nini hawakwambii habari za shule? Mimi nilitegemea labda tukifika kule watasema labda usome hivyo.
Kiukweli nilivyotoka huko nikajua kule naenda kuishi maisha mazuri. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa naishi maisha ya kule sitamani hata kama akaniambia kesho naenda.
Nini tatizo Gonza? Nisimulie taratibu, nini kilikuwa tatizo?
Angekuwa yule baba ninge relax kwanza, hata Songea kwani nisingekuja tena Tanzania, nisingeijua tena.
Ubaya wa mama uko wapi?
Ubaya wa mama ni hataki connection ya mimi na mume wake, anisaidie chochote.
Anafanya nini?
Kwa mfano kama akininunulia nguo, hizo nguo nitajibia ilikuwaje na kwa nini. Nikinunuliwa nguo anadai talaka, wewe unamtaka huyu.
Ah,
Na sometime utakuta ananiambia tunaomba tutoke, na nikitoka naye ananiuliza una miaka mingapi? Namwambia nina miaka 20. Una miaka 20? Ndio. Unajua wewe ni mzuri? Naambia
dingi huyo.
huyo mama.
Huyo mama.
Kwa sababu mimi lazima nilikuwa nataka sana nijue, nilikuwa nimemzoea yule baba kwa sababu yule nimemzoea sana. Alafu mke wake ndio nilikuwa nimemuona kwa mara ya kwanza.
Sababu ya kumzoea yule baba ni nini? Na wewe unazoea mme wa mtu hivyo? Ndio maana alikuwa anakumind bana. Unazoeaje mme wa mtu hivyo Gonza? Mlizoeana toka huku?
Yani huku, yani kwa kuwa mume wake ni mke wake nilikuwa sijawahi kumuona.
Ndio mara ya kwanza. Kwa yule jamaa ndo alikuja huku Songea, ndo alikuona.
Ndio mara ya kwanza. Alikuja Songea na nimekaa naye zaidi ya miaka toka darasa 6.
Kwa nini alikuwa anakaa sana huku akija? Kwa nini alikuwa anakaa?
Kwa sababu ndio alikuwa anaangalia watoto ambao na yeye alikuwa anatumwa na mke wake ili kuja kuangalia kama watoto wake watoto wa kwenye kituo wanaendeleaje.
Wanaendelea vizuri. Kwa hiyo akija anakaa zaidi ya
Na huyo shemeji yake wa Marekani ndio alikuwa anamtumia sana yeye. Akija hapa anakaa mwezi.
Aha. Kwa hiyo yeye kwa kifupi ndo mtu ambaye alikuwa anasimamia miradi yote. Hapo sasa nimekuelewa.
Baada ya kuona anasimamia vizuri wakamsitisha, sio anakuja wapi? Tanzania. Lakini alivyokuwa, lakini hakuniacha. Alituma hela na
Subiri kwanza. Gonza, usini mimi mchizi wako. Alikuwa anakutaka yule mzee.
hapana, nilikuwa namheshimu sana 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 sana.
Hajawahi kuambia habari za mapenzi.
Hajawahi kuniambia.
Unajua kwa nini nakuuliza hivi? Kwa nini yule mama hana amani na wewe?
Unajua, na sio kwa mimi tu, na hata kwa dada yake, kwa sababu kipindi nimeenda kule nilikuwa nimemkuta dada yake. Kwa jinsi alivyokuwa anamfanyia dada yake, mimi kama binadamu afu mwenye akili timamu nilikuwa najiuliza, hivi tu anafanyiwa dada yake, je, mimi ambaye nasaidiwa tu sifahamiki nafanywaje?
Ulikuta visa anafanyiwa dada mtu kama
Mara ndio hivyo akiongea tu na shemeji yake, wewe si unamtaka dada yangu saizi. Sijui, yani alikuwa hajiamini kiukweli.
kabisa kabisa.
Alikuwa hajiamini. Mara saa nyingine, wewe unajua ni mzuri. Nanili anko wako anakuambia nini? Mimi hajawahi kuniambia kitu.
Aha, yani ana test ajue kama huwa anakutongoza.
Hajawahi kuniambia kitu. Maana sielewi, mara nakuta mjini mnaenda wote, sijui nini. Naambia yule nimemzoea kama babangu, na hata kama akaniambia ujinga lazima ningekwambia kwa sababu yule namheshimu na sijawahi kuwaza vibaya kuhusu yeye. Aka ndo yani hiyo alikuwa anaona kama nafanya nini? Namdanganya.
Unamdanganya.
Kama tukiwa tunaenda kutengeneza
Hivi history za kutoka tu kwenda mjini kutembea, hizo tu ndo akawa na wasiwasi na hicho.
yani vibaya, kwanza tukiwa tumetoka tukirudi, yani akiona tu nimeoga nimebadilisha nguo anajua tu ulitoka na mume wangu na fanya nini, mmerudi.
Yeye anafanya kazi gani pale nyumbani?
Yeye anatengeneza wine. Yaani kuna kiwanda ambacho wapo, kama kwa mfano hapa niende mjini nikatengeneze zangu wine huko na kurudi.
Aha. Na anafanya biashara vizuri.
Alafu na mume wake ni mwalimu.
Ni teacher. Maisha hayo yalienda kwa muda gani?
Miezi mitatu yote.
Miezi mitatu. Ulishindwa kuvumilia Gonza?
Kuvumilia kwa yule haikuwezekana kwa sababu huko mbele ingeonekana sasa angenizushia kitu chochote ili mradi tu nionekane nini na tatizo ili ni hali ilikuwa mbaya.
Hali ilikuwa mbaya. Ukikaa na baba hujawahi kuteta kwamba mbona mimi mkeo ananichukia?
Yani hadi mume alishajua mke wake ni mkorofi. Alisema yani ni mkorofi, inabidi tu unisamee mimi kwa kuwa mimi ndo niliyosema nini uje.
Uje.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.